Alisema ni dada yake, wanatoka kijiji kimoja. Oh. Na kila alipokutana walipenda kuongea kilugha cha nyumbani, oh, cha nyumbani, oh, msela. Baadaye msela akasema kwamba ino goma lake yeah, wanapendana, anapenda. Ikifika mida ya jioni, msela anaenda kwake kwa yule demu anapoishi yule demu Swahilini. Yule demu alikuwa anaishi kwenye nyumba ya kupanga, alikuwa anakaa peke yake, ana mtu wote anaishi naye. Msela akawa anapenda yeye, mara kibao anakwenda kula kwa yule dada msela. Masela kijiweni yote tukamwambia, msela alikuwa demu msela, msela alikuwa demu msela, msela alikuwa demu msela, msela alikuwa demu, oh, msela alikuwa demu, oh. Akifika pale anapenda kujichanua, mguu mara kule limoti kukamatia. Utasema yeye ndiyo baba mwenye nyumba, utasema yeye ndiyo anayelipa kodi. Oh, hakika misosa na kula anajishana, anafurahi na picha anapiga sana. Oh, msela wauni walimwambia, msela alikuwa demu kwa kusikia, msela alikuwa demu kwa kusikia. Wauni wakamwambia ataka kuja kukukuta, utakuja kupakwa mafuta. Msela kuelewa msela, oh. Msela alikuwa demu msela, ah. Msela alikuwa demu msela. Siku hiyo alipofika akakuta msosi uko mezani. Alipofika akakuta msosi uko mezani, akaambiwa nenda kwanza ukaoge, akaambiwa kwanza nenda ukaoge. Akaingia mpaka chooni kwenda kuoga tena kanga moja, atasema ndio baba mwenye nyumba anajivyojitanua na kuvimba yoyo sera. Kufika chooni kuoga tu, kupaka sabuni povu lijesha tu, yule dada kaja mbio mbio mpaka kule baoni kwenda kumwambia yule kwamba akirudi asirudi ndani, aondoke aelekee nyumbani kwake. Mme wake tayari asharudi kwake, akimkuta itakuwa bara. Kumbe alikuwa na mume wake, alikuwa anaendesha magari makubwa, akamwambia aondoke zake. Eh. Oh. Yule dada nguo za msela zitupa vunguni, oh, vunguni. Na bahati mbaya, simu ya msela ilikuwa imezima chaji, ndio alipoponyeka yule dada. Oh, oh. Msela alikuwa demu, masela alimwambia, msela alikuwa demu, machizo alimwambia. Oh, oh. Sasa kaanza kutoka na kanga moja kutoka Manzese mpaka Kigogo Ruanga anatembea na tena bado mapema osane kivumbi hali ngumu aliyokuja kuipata kufika kumlangoni wa nyumbani kwake, mlango wenyewe mmoja, nje kuna watu. Aibu kubwa aliona sana, kwanzia kwa barabarani, asema alitembea kwa tabu, ila pale nyumbani ndio alipezeka sana. Ah.